Katika ukurasa wa 85 amezungumzia kuhusu Tazara, na nilivyokuwa naangalia nilidhani anazungumzia reli ya Tazara, lakini kibaya zaidi amezungumzia Tazara flyover pale Dar es Salaam. Nataka nipate majibu ya serikali, ni namna gani sasa watumishi wa Tazara walioenea katika mikoa ya Morogoro mpaka kuendelea mpaka Mbeya, ni namna gani hatima yao? Kwa sababu hali ni tete, wengine wamestaafishwa, hawajapewa mafao yao, serikali imekaa kimya, Tazara yenyewe ina kizungumkuti, haijulikani namna gani. Jamani, hii hali inatisha, watu wanateseka, wameshindwa kusomesha watoto, wengine wamekufa, hawajui hatima yao. Naomba nipate majibu ya serikali, nini hatima ya Tazara na wastaafu wa Tazara na uboreshaji wa reli ya Tazara? Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kwenye barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kipindi cha miezi miwili iliyopita hakuna mama aliyetoka Mlimba kwenda kwenye hospitali ya wilaya wala rufaa Ifakara. Barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, haipitiki. Barabara zimekatika. Barabara kilomita 230. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri asikie. Mimi nasimama hapa kila siku kilioni barabara, wanaoteseka ni kina mama, watoto, wazee. Hivi hata nikisoma hii budget inazungumzia flyover, ndege na mambo mengine, train. Mimi wananchi wa Mlimba wanaionaje hiyo bajeti? Wanaona kama sio yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba sasa watu wahakikishie wananchi wa Mlimba, waziri wa barabara amefika kule, lakini hali ni tete. Na meneja wa TANROADS nimeongea naye, anasema wakati serikali inajipanga kujenga barabara ya lami, basi tupate hela za kutosha za kujenga angalau kilomita 50. Waziri amesema atakwenda, lakini maji jimbo la Mlimba ni mtihani. Hivi mji mzima wa mdogo wa Mlimba, hivi mtu anapata maji kwa siku 7 mara moja. Hivi kina mama, kuna mawaziri hapa kina mama, hivi mama anaweza kakaa akapata maji siku 7 mara moja? Huyu mama msichana anaishi vipi katika mazingira gani? Anaenda kujifungua inakuwaje? Kwa hiyo shughuli za maendeleo, na kule tunalima, shughuli za maendeleo zinarudi nyuma kwa sababu tumekosa maji. Naomba haya maendeleo twende kwa pamoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio wengine wanasonga mbele, wengine tunarudi nyuma, haiwezekani. Kuhusu mahakama, swali linakuja, lakini kule hakuna mahakama. Kilomita 230, mtu anatoka anaenda kufuata mahakama ya wilaya Ifakara, barabara hazipitiki. Kwa hiyo kule haki hakuna. Yaani kule kama dunia ndio imeumbwa leo, yaani ni hatari. Sasa vilio vyote ninavyosema ni vya uhakika. Lakini vile vile kuhusu vituo vya polisi, Mwigulu ameenda kule amejionea mwenyewe, hakuna vituo vya polisi kule, hali ni mbaya. Sasa watu wanakosa mahakama, wanakosa vituo vya polisi, wamekosa barabara, wamekosa maji. Hawa watu hebu muwafikirie katika hivi wanaishi vipi wale watu kule? Kwa hiyo hivyo ni vilio. Kilimo cha umwagiliaji ni ndoto. Kuna mradi mmoja tu wa Njagi, mito mikubwa inapita lakini hakuna umwagiliaji. Na kule Njagi wanamwagilia wakati wa mvua, wakati wa kiangazi hola. Hicho ndio kinaitwa kilimo cha umwagiliaji. Kuhusu naenda kwenye mekanikia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hii bajeti nazungumzia flyover nini, lakini wamegundua wanavyosema kwamba kuna makenikia yana grams chungu mzima za dhahabu na tutapata karibuni bilioni 100 sijui na ngapi trilioni. Sasa mimi naomba hebu geuzeni, tusubiri hizi za makenikia ambazo tunaenda kuzipata zije zijenge reli. Hizo hela ambazo zipo sasa hivi kwenye bajeti hii tukaimarishe miundombinu vijijini kwa wanakijiji huko, ili hizo zinazokuja za makenikia tuweke sasa hiyo miundombinu, tununue ndege nini nini, au vipi? Si hela zipo zinakuja.